Kwa hivyo Bwana Ali, naomba kama kawaida tupige Fatiha, na mada yetu ni mapambano dhidi ya ufisadi. Je, Zanzibar ni mifumo imara? Na mada hii inatokana na vitu viwili. Jambo la kwanza ni kwamba juzi Umoja wa Afrika ulifanya maadhimisho ya siku ya kupambana na ufisadi Afrika, na bahati nzuri ikachaguliwa Zanzibar kwamba ndiko alikofanyikia haya, na kwa hivyo tupo katika wiki ambayo ndio wiki ya kupambana na ufisadi. La kwanza. Jambo la pili ni kwamba tangu serikali ya Dkt. Mwinyi ingie madarakani takriban mwaka wa pili sasa, imekuwa ikijinadi kwamba inapambana na ufisadi ambao imeukuta unafanyika katika sekta ya umma. Swali ambalo tunajiuliza leo hii katika mazungumzo yetu ni ikiwa Zanzibar nchi yetu inayo mifumo imara ya kupambana dhidi ya ufisadi. Hii ndio swala kubwa tunajiuliza leo hii, bila shaka na mengine ambayo yatakuja katikati ya mazungumzo yetu. Kwa hivyo, Bwana Ali, karibu tupige Fatiha.
Asante sana. Asalamu alaikum, washiriki wachache waliopo, inshallah wataongezeka kadri tunavyokwenda. Rushwa ni suala kongwe katika jamii yoyote ile, jamii za kidunia. Imeanza tangu pale ambapo pamekuwa na ukosefu wa maadili na pale ambapo pamekuwa na ukosefu wa mifumo, lakini pale ambapo tamaa ya ubinadamu imezidi kiasi ambacho watu wengi wamekuwa tayari kuuza utu wao, wamekuwa tayari kudhulumu haki za wengine kwa ajili ya maslahi. Mara nyingi inakuwa ya kiuchumi, lakini wakati mwingine rushwa inakuja kupata maslahi mengineyo yasiyokuwa ya kiuchumi. Wenzetu ambao wameona mapema kupambana na rushwa wamepita katika wakati ambao ilibidi jamii zao zibadilike, ilibidi kama jamii wabadilike, ilibidi wakubali kwamba wana haja ya kufanya mabadiliko. Kwa hivyo wakaanza kutengeneza tabia, wakaanza kutengeneza namna wanavyoishi. Baadaye sheria na mifumo ndo ambayo ikaja ikaimarisha. Nchi kama Norway sasa hivi wanaweza wakasema corruption ni zero kabisa. Nchi kama Sweden wanaweza wakasema corruption ni zero kabisa. Nchi kama Singapore wanaweza wakajisifu kwamba wao zero tolerance kabisa. Ziko nchi zimechukua nguvu kama vile China, hata kuua raia wake kwa maana ya hukumu ya kifo, lakini bado haijazuia rushwa kuondoka katika jamii kwa sababu ya umma haukutayarishwa, lakini imetayarishwa mfumo na sheria bila kwanza kutengeneza umma, watu kumheshimu Mungu, kuheshimu maadili, na wao wenyewe kuwa tayari kwamba wako tayari kutetea haki ya mtu yoyote yule bila ya malipo, bila ya kupata fursa yote. Kwa hivyo Zanzibar tumeiachia hii, imekuwa kiasi kikubwa sana. Kwa muda mrefu tumekuwa tukisema tu tunataka kupambana na rushwa, lakini jamii haikuelekezwa kufanywa hivyo. Kwa mfano, mtu ambaye anaajiriwa, basi huku nje kila mtu anampigia makofi kwamba sasa family imetoronoka, sasa mtu anataka aone kwamba anatajirika. Kwa maana nyingine, mtu akaenda akiomba kazi, utamsikia anasema mimi nataka nipate kazi kwa sababu nataka nijenge nyumba, nimekuja kuomba kazi kwa sababu nataka hichi. Hamshawishi mwajiri wake. Kwa hivyo hata serikalini anayeajiriwa au sekta ya umma haulizwi kwa nini anataka ajira, akaonekana kwamba anao dhamira na anao ule moyo wa kufanya kazi, sio kwa ajili ya kutafuta maslahi. Wewe unapata kazi katika serikali kwa sababu unajua na mtu, kwa sababu una kutoka ukoo fulani, na kwa sababu nyingine, kiasi ambacho unaingia katika kazi ya umma huna ile wito wa kufanya kazi, na kukosekana kwa wito kunakosekana na maadili, kwa sababu uko tayari kufanya lolote lile. Inabakia shindano moja ambayo inaweza kumwokoa mtu maisha hospitali, unaichukua unakwenda kuifisidi. Unapewa haki, unapewa uwezo wa kukamata fedha ili watu wengi wafaidike, basi una hiari ufaidike wewe mtu mmoja, pengine fedha zile zikose kuwasaidia watu 10 ambao pengine wangejenga hospitali au wangefanya kitu fulani. Kwa hivyo unaweza kuwa una mifumo na unaweza kuwa una sheria. Kwa mfano Zanzibar tuna sheria nzuri ya rushwa, mpaka rushwa ya ngono imetajwa, Rushwa katika uchaguzi imetajwa, aina nyingi tu za rushwa za kuzuia, lakini mambo yanaendelea kama kawaida kwa sababu jamii haijatayarishwa. Kwa hivyo sheria haiwezi kufanya kazi kama jamii haijatayarishwa, kwa sababu huku nje ukipata kazi unahimizwa uibe ili na wewe mtu katika jamii. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba tutizame jinsi gani ambavyo tunaweza kurekebisha watoto wetu tangu tunaanzisha majumbani, tunawafundisha kukinai, tunawafundisha kuogopa cha mtu, ili akiingia katika ajira ya umma aweze kukinai na aweze kuheshimu cha mtu na hivyo kuheshimu cha umma. Nafikiri kama Fata.
Bwana Ali, nakushukuru sana sana kabisa. Kwa hakika, ikiwa nimekuelewa vizuri, kama sijakuelewa kumwambia ni kwamba kwa wewe unadhani kwamba si suala la mfumo kwa maana ya mfumo wa taasisi na serikali, lakini mfumo kwa maana ya mfumo wa kijamii kwa ujumla. Hapo ndipo tatizo lilipoanzia, na kwamba kwa hilo hatujakuwa tayari, hatuna mfumo imara wa kijamii wa kuweza kukabiliana na ufisadi, ama sivyo?
Naam, sadakta kabisa. Nchi ambazo ukitizama zimepiga hatua katika rushwa, kwa mfano Singapore. Singapore leo mtu anaogopa mali ya umma, lakini kwa sababu amekulia nayo, mtu anaogopa kutumia senti moja ya umma kwa sababu hamuoni mwingine ambaye anatumia senti ya umma. Nitakupa mfano mmoja, huo umemsikia mwenyewe waziri mkuu aliopita wa Singapore alisema kaka yake alitumia pesa ya umma kwa kusafiri katika safari binafsi. Unajua alimfanya nini? Alimfunga kaka yake jela, ikisha familia yake akaisomesha na akailisha mpaka kaka yake alipotoka jela. Inafikia level hiyo kwamba anataka kuonesha mfano kwamba lazima uheshimu cha umma na wewe ndio uheshimiwe. Hata ndugu yake mwenyewe kamfunga kuonesha kwamba anataka kutengeneza mazingira. Naam, hivyo ndio nilivyokusudia kwamba sasa hivi leo huogopi kwa sababu hukukua kuogopa, umekuwa kwamba unaweza ukaiba na usionekane chote, unaweza ukakamatwa na bangi ukatoa pesa ukatoka, ndio unavyokulia. Unaweza ukafanya hivi, unasikia kama fulani alikuwa afungwe miaka 10 bwana, hakufungwa kazungumza na jaji bwana. Kwa hivyo mtoto anakulia anajua kama katika nchi yake sheria haifuatwi. Yeye akiwa mkuu atafuataje sheria wakati anajua atakalofanya lote lile, atapenya tu, atavuka tu na atahonga na atatoka tu. Asante.
Bwana Ali, asante sana kabisa, tunakushukuru sana sana kabisa kutufungulia. Naona Bwana Ramadhani amejiunga na sisi hapa juu, yupo Bwana Ramadhani, karibu sana tafadhali.
Shukran Mali, nashukuru na assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, karibu sana.
Naomba nichangie no, naomba nichangie kwanza. Mi naitwa Ramadhani Waziri Kinolo, nijitambulishe vizuri na nashukuru nimepata bahati ya kuishi Tanganyika na Zanzibar. Nimesoma Unguja ya miaka 3, shamba moja, chuo kimoja inaitwa Chwaka, Zanzibar Institute of Financial Administration. Kwa hiyo na ufahamu mdogo kwa masuala ya Unguja na masuala ya bara ukilinganisha na watu wengi wa Tanganyika. Changamoto kubwa ambayo naiona kwa ya rushwa huwa hazungumzwi, ila yapo. Matokeo yake tunaona fasi na hauzungumzwi kwa mapana yake. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vya dhahiri dhahiri, lakini hauoni ile hamasa ya watu kuisemea. Unajikuta mfano kama sisi chuoni kulikuwa kuna kashfa nyingine kubwa kabisa za watu kupendelewa rushwa za ngono, lakini bahati mbaya katika mazingira yale kama vile watu wanaona muhali kulielezea hilo jambo. Sasa unakuta mifumo ambayo haiwapi watu nafasi ya kusema, sijui ni kutokana na tamaduni na mazingira ambayo watu tumekulia, inakuwa ni kichecheo cha kuendelea kwa tatizo. Hilo ndo nilikuwa naomba nichangie kwa sasa, huku tukiendelea kusikiliza, maana sijapanda sija na muda mwingi wa kusikiliza zaidi.
Asante ndugu yangu Ramadhani, asante, nashukuru sana kabisa. Bwana Mohamed anayepanda juu hapa, Mohamed Bakari, karibu tafadhali. Mohamed Bakari, naona labda kama unanisikia Mohamed Bakari, labda hanisikii. Haya, tusonge mbele. Nitauliza swali moja kwako Bwana Ali Saleh, ingawa najua kwamba hatukuandaa kuwa ndio msemaji mkuu, lakini madhali upo wewe ni jungu kuu. Kuna kitu ambacho nimekisikia kikilalamikiwa mara nyingi hapo nyumbani Zanzibar, na hasa anapozungumza makamu wa kwanza wa rais akizungumzia kuhusu ukweli kwamba unapokuwa na watu ambao wanaingia katika ofisi za umma kwa njia ambayo sio iliyotakiwa itumike kuingia katika ofisi za umma, nadhani akimaanisha uchaguzi ambao tunasikia mara kwa mara chaguzi zinaibiwa, kura sizo ambazo zinatangazwa na kadhalika kadhalika. Watu hawa hawawezi kuwa na uwezo wa kupambana na wizi na ufisadi wa mali za umma. Unasemaje kuhusu hili?
Hilo la kura la mambo ya kura yamekuja baada ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi, lakini swali la kutoheshimu maadili linakwenda muda nyuma nyuma zaidi, yaani kwa miaka mingi sana jamii ilichafuka ikawaheshimu chochote kile, na kama walivyosema na mimi nakubali kwa kama alivyotangulia kusema alivyosema makamu wa rais, kuna ukweli ndani yake. Ndio yale nilosema, kama unajua kwamba nitafanya kitendo kadhaa na hakuna kitakachokuwa, kwa hivyo wewe uko tayari kufanya kitendo kinachofuata, wafuasi wako wako kufanya kitendo kinachofuata, wapenzi wako watafanya lile lile, kwa sababu wameona wewe ambaye ni mfano au nyie ambao ni mfano mnafanya kitu na haiwi chochote kile. Kwa hivyo bwana makamu wa rais amekwenda katika mfano wa siasa moja kwa moja, lakini unahusu pia katika mfumo wenyewe wa kijamii, ile ile nilivyosema mimi, kama unaweza kufanya kitu au kama katika jamii kinaweza kufanya kitu na hakuna atakayesema kitu, au wapo ambao watashangilia kile kitu kiovu kimefanywa, definitely wengine watajaribu kufanya, na kwa sababu wewe umefanya, unakuwa huna mamlaka, huna wanasema huna uwezo wa kumkataza mtu mwingine asifanye. Kwa mfano, baba mtu unarudi saa 8 ya usiku nyumbani, mfano mdogo, alafu siku ya pili unaambia mwanao hapana kurudi saa mwisho urudi saa 3 humu ndani, nafsi yako inakuwa inakusuta, lakini unaweza ukapata uasi kwa mtoto baada ya muda, atakwambia dedi, mbona unarudi saa 8 unatuweka na hofu ndani ya nyumba. Mtoto akisha kuanza kuwa sugu sasa atakwambia moja kwa moja. Kwa hivyo nafikiri ndio alivyokusudia makamu wa rais kwamba ikiwa uongozi haupatikani kwa njia ya uhalali, definitely raia wote wanajua kwamba wanaweza kufanya lolote lile, kwa sababu viongozi watawahoji nini.
Naam, asante. Na vipi kuhusu maanake katika mazoea ya siku za karibuni, pengine miaka 10, 15, 20 iliyopita nyuma, haya masuala ya kashfa za ufisadi yamekuwa yakiibuliwa sana na vyombo vya habari vya upande wa pili wa muungano, kwa maana ya upande wa Tanganyika, ndivyo magazeti yao na vyombo vya habari vimekuwa vina nafasi wakati huo kuzungumza sana kuhusu ufisadi, lakini mara zote imekuwa suala la ufisadi kama vile halipo kabisa upande wa Zanzibar. Wewe una uzoefu, umekuwa mbunge pia kwa kipindi cha miaka 5, umekuwa pia mwandishi wa habari wa siku nyingi. Kipi kinachofanya kwamba mazungumzo kuhusu ufisadi si mada ya kawaida kwa upande wa Zanzibar?
Kwanza serikalini, mazungumzo ya ufisadi ni ya kawaida, kwa maana ya kwamba kila rais anayekuja huwa anapiga kelele kuhusu ufisadi, whether or not anakwenda mbali zaidi au whether or not mfumo anaosimamia unakwenda mbali zaidi katika kutatua tatizo au kuexploit tatizo. Hilo ni swala la mjadala, lakini watu wengi wanatakiwa wajue kwamba pia hapa tumekuwa na CAG wetu ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri sana, lakini pia tumekuwa na kamati za bunge na za baraza la wawakilishi.
Lakini kamati ya bunge ya Baraza la Wawakilishi ambayo niliona ilionyesha makali ni ya miaka kama 8, 9, 10 sasa hivi sasa, wakati Mheshimiwa Hija Hassan Hija alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha ya Baraza la Wawakilishi. Nakumbuka katika ripoti yake ile aliwataja hata watoto wakati ule wa sitting president akawataja kuhusika katika mambo ya rushwa, na akataja vitu vingi sana vilivyowataja watu wengi sana. Lakini kama unakumbuka vizuri hata wakati wa Maalim Seif Sharifu alipokuwa mwenyekiti, waziri kiongozi, unakumbuka wewe Hassan, utakuwa unakumbuka kashfa ya Makurunge. Ripoti ikasema katika Baraza la Wawakilishi, ikaundwa tume kwenda kuchunguza na ikasema mengi sana kuhusiana na mambo yalitokezea Makurunge, ambapo watu wakubwa sana walihusika katika rushwa. Kulikuwa na rushwa ya kupotea kwa au kitendo cha kupotea kwa ndege ile ya serikali, kama unakumbuka, ilidisappear tu ikaenda ikauzwa nje. Lakini pia kama unakumbuka, lilikuja benzi hapa ikawa kashfa moja kubwa sana. Kwa hivyo si kweli sana kwamba haya mambo hayatokezi, lakini kama hash hash kuyafunika funika ni kukubwa, pengine ni swala jingine. Lakini bara wao wana vyombo vya habari vingi, na kwa bahati katika miaka 15 20 ya nyuma kumekuwa na vyama vya upinzani ambavyo vimekuwa vikiibua sana, lakini ile ripoti ya CAG wakifanyia kazi. Kama unavyojua hapa Unguja chama cha upinzani kimekuwa ndani nje katika suala la kuingia katika baraza kwa muda sasa, na kama hivi sasa tupo lakini hatupo wengi. Kwa hivyo huwezi kusikia sauti kubwa au sauti ya radi inayofanana na bara kwenye mambo ya kusema kuhusu rushwa, ingawa hata baada ya kusema pengine kinachofanywa ni kidogo zaidi.
Bwana Ali, asante sana kabisa. Haya jamani, karibuni sana kwenye mazungumzo yetu. Mada ambayo iko mbele ya gumzo letu leo ni mapambano dhidi ya ufisadi. Je, Zanzibar na mfumo imara? Na tunaomba yote ambaye tumekuwa tukisikiliza Bwana Ali sasa muda mrefu sana akitupa fikra na mawazo yake kuhusu hali ilivyo, na hoja ya msingi ambayo ameizungumzia ni kwamba kuna tatizo la mfumo wa kijamii ambao haujakaa sawa, ambao unafanya ufisadi uweze kutononoka na ujita nafasi, kwa sababu kila mtu anatarajiwa kijamii awe fisadi akiwa katika nafasi ya umma au katika ofisi ya umma. Naam, Bwana Usi, nakuona upo hapa. Bwana Usi, karibu sana. Nimekutumia mwaliko hapo. Bwana Usi, karibu. Hilmi, karibu sana Hilmi.
Asante sana Sheikh Mohamed. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu bwana wangu.
Naona Ismail naye yuko mtaani.
Namuona huko nyuma, nitamwomba naye pia akiwa na wakati wa kuzungumza na sisi. Ingawa mwenyewe hupenda kwa kusema kwamba anapenda kusikiliza kuliko kuzungumza, lakini tutamwomba bila shaka. Hilmi, naona simu yako inapigwa. Hilmi, simu yako inapigwa na kwa hivyo hupatikani. Bwana Usi, karibu tafadhali. Bwana Usi.
Asante, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana wangu, karibu bwana.
Asante bwana. Naam, niko njiani kidogo, kwa hiyo mkisikia makelele ya barabara ya magari mtanisamehe. Sikumsikia Shekhe Ali alipoanza na utangulizi wake, lakini kutokana na mada mapambano dhidi ya ufisadi Zanzibar na Zanzibar kama ina mifumo imara, nahisi bado Zanzibar hatuna mifumo imara. Na kwa kuanzia kwanza, ningeanza kwanza kwamba kwa muda mrefu Zanzibar tumekuwa hatuisikii ripoti ya CAG. Kwa mimi, kwa ufahamu wangu, ripoti ya CAG nimeanza kuisikia nafikiri labda kipindi hiki baada ya huyu Rais Mwinyi kuingia ndio imeanza kusomwa angalau kwenye hadhara tukaisikia, lakini kwa barazani sikupata kuifuatilia. Najua ilikuwa inapelekwa barazani, lakini sikupata kuifuatilia wakati wa usomaji wake, lakini najua Na tukiona na tukisikia na wengine wakijulikana, viongozi, maafisa tu wa kawaida wakiwa na wanafanya rushwa na wakiendeleza rushwa, na watu wa kawaida nao wakiipalilia rushwa, kwa sababu kila mtu anataka mambo yake yaende. Wewe mwenye haki yako unataka hiyo haki yako uipate, ina maana uitoe rushwa, na yeye anayetakiwa akupe haki yako anataka aicheleweshe haki yako au asikupe kwa sababu anataka apewe rushwa. Na ukirudi katika mitaani kwetu, kijana ukipata kazi katika serikali tunakuangalia baada ya mwaka mmoja una nini, na usipokuwa na kitu uko vile vile tunakwambia we mjinga, mwenzio pale kaenda miezi 3 tu kanunua gari na kajenga nyumba, wewe huu mwaka wa pili unaenda kazini na baskeli, huna chochote. Kwa hiyo sisi jamii yenyewe tunaihamasisha rushwa kwa wanajamii wenzetu, kwa maafisa serikali na kila na watu wengine, kwa sababu ethically nafikiri si jambo zuri watu kushabihishiana kwamba lazima ufanye uwe na rushwa ili mambo yako yaende sawa. Maana ndio maana ukaekwa mshahara ambayo ingawa haukidhi, lakini ndo kiwango ambacho at least kikufikishe na mahitaji yako. Sasa inapokuja kuchukua rushwa, maana yake kuna haki za watu ambazo unazipinga, unazisimamisha ili upate kile kiwango unachokitaka. Na rushwa kwetu ziko sehemu nyingi, mahospitali, rushwa iko vituo vya polisi, sehemu zote za jamii ambazo utakwenda, basi rushwa lazima uitoe ili mambo yako yaende. Utoe rushwa ili upate uharaka. Saa nyingine unaweza ukaenda kufuatilia cheti chako tu cha kuzaliwa kama huna au kimepotea, basi ukazungushwa, lakini ukimpata ofisa mmoja ambaye atakwambia ongea kiume, basi utatia mkono mfukoni, kama atakwambia 50,000, 60,000, basi utashangaa wewe. Siku ya pili utaambiwa basi nitakuletea kwenu au nitakupigia simu uje kukichukua. Kwa hiyo tunaona kwamba rushwa katika jamii yetu ni jambo la kawaida. Baadhi ya watu wameshalichukulia kwamba ni jambo la kawaida, hata ikiwa ni haki yako wewe mwenyewe ambayo unatakiwa uipate kwa wakati ule. Kwa viongozi pia, japokuwa wao viongozi wanapochukua rushwa wanachukua kimya zaidi kuliko hawa wa kawaida, lakini tunaona mambo ambayo yanafanyika yanakupa sababu kabisa kufikiri kwamba hapa lazima kuna rushwa ambayo imetendeka. Manunuzi ya serikali huko ndo kabisa kwenye procurement, huko ndo kabisa ambapo rushwa imeshamiri, kwa sababu hawawezi kukupa tenda hivi hivi tu kwamba wewe umekwenda umebid umeshinda tu kikawaida, haiwezekani. Yaani mi naweza nikabeti mtu aje aseme tenda ambayo imetolewa transparency, kila kitu, haikuwa na rushwa, hakuna. Lazim mtu ili ushinde, basi utoe, uwape maafisa kitu kidogo ili ushinde tenda, na hayo ndio mambo ya kawaida, na ndio maana ukiziangalia hati nyingi za serikali, basi ukiangalia tenda za serikali uikuti tenda ya serikali ambayo itakuwa haina alama za rushwa. Kwa hiyo hata sheria yenyewe japo ya manunuzi, hata kama bado ina vifungu vya kutoa kwamba ukikamatwa umechukua rushwa au ukitaka kupewa zawadi useme, bado wa maafisa wenyewe wanajuana, na hakuna kinachotokea. CAG anapeleka ripoti, hatuoni kitu chochote. Na pia hata ofisi ya CAG yenyewe haina meno, kwa sababu haiwezekani wewe ndo mkaguzi mkuu wa serikali unakwenda katika serikali, katika wizara unaambiwa "Ah, hapo huruhusiwi kukagua," mpaka akwambie rais, uende ukaisome ripoti kwa rais, Ndipo uje rais akwambie haya, kakague. Wakati sheria ingekuwa inakupa, inatakiwa ikupe mamlaka kabisa kwamba ikiwa afisa wa serikali amekataa kukupa taarifa ambazo wewe unazitaka kukamilisha majukumu yako, nini cha kufanya? Inaonekana katika sheria hakuna kitu hicho. Maana yake sheria ikikuzuia, lazima usubiri uende kwa rais useme, halafu rais atumie pawa yake. Kwa hiyo inaonekana pia hayo sheria ina mapungufu yake kwa upande wa CAG, na hata mapendekezo yake yameonekana kwamba mara nyingi hayafanyiwi kazi, kwa sababu yangekuwa yanafanyiwa kazi pia ingekuwa kuna athari ambazo tunaziona, at least ingekuja labda halmashauri au wizara au taasisi ya serikali ambayo tunaambiwa hii ni taasisi imetoa mfano kwa hati safi, lakini siku zote kila wizara inayoguswa unakuta bilioni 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 bilioni, hamna hata mtu anaochukua kidogo zaidi ya hapo, na hilo ndo linasababisha zaidi maisha ya wananchi kuwa magumu, kwa sababu kadri wa wao wanavyofanya ubadhirifu na wananchi maisha yetu yanazidi kuwa magumu. Mahospitali, dawa, madaftari tunanunua ili muone daktari, madawa hakuna, usafiri mbovu, mabarabara japokuwa tunaambiwa tutajengewa flyover, lakini ingekuwa hakuna hii rushwa, rushwa imedhibitiwa, maana yake tusingetoka leo kwenda kukopa pesa tukataka kukopa. Kwa hiyo asante Sheikh Mohamed, mi yangu ni hayo kwa sasa.
Bwana Usi, nakushukuru sana sana kabisa kwa hakika kwa mchango wako sana kabisa. Ndugu yangu Hilmi, pale mwanzo ulikuwa na kuzungumza, lakini simu yako ikapigwa kwa bado hukusikia. Karibu Bwana Hilmi.
Hey, asante Sheikh Mohamed, sijui nasikika vizuri?
Tunakusikia vizuri, tunakusikia vizuri, tunakusikia vizuri. Asante, karibu.
Ah, okay, inshallah. Ah, asante. Mimi nitazungumza kwa kifupi tu kwa sababu nimepunwa kidogo, maelezo ya awali sikuyapata, lakini kwa sababu ya mada iko waziwazi hapo, basi nitapenda na mimi kutoa mchango wangu kidogo. Mapambano dhidi ya ufisadi, je, Zanzibar ina mifumo imara? Kwa mimi kwa haraka haraka nitasema Zanzibar haina mifumo imara na wala haitaki kutengeneza hiyo mifumo imara. Nafikiri unakumbuka Sheikh Mohamed, kama majuma mawili tu yaliyopita tulifanya kipindi hapa na Mheshimiwa Waziri Mudrik tukazungumzia mambo ya uwekezaji na hasa masuala ya ukodishaji wa vile visiwa. Kuna mambo aliyazungumza yeye, na miongoni mwa maswali ambayo watu walibahatika kumuuliza, aliulizwa kwamba hatua gani itachukuliwa au imechukuliwa kwa wale ambao wamefanya ufisadi ule wa kusema kuna visiwa vimekodishwa kwa gharama ya dola 2,000 kwa mwaka, visiwa ambavyo tungetegemea tupokee mamilioni ya dola. Jibu lake anasema Mheshimiwa Rais kasema hataki kufukua makaburi. Sasa hii kauli hii si kauli nzuri hata kidogo. Kusema hutaki kufukua makaburi, maana yake ni kwamba huna nia ya kuja kuyaondosha haya matatizo ya ufisadi, kwa sababu kama unataka kuuondosha ufisadi, maana yake kuna watu umewateua, na hawa uliowateua walau wapate tahadhari, waone tahadhari kwamba umewahi kuchukua hatua. Ikiwa hujawahi kuchukua hatua kwa nini, kwa kisingizio au kwa maelezo kwamba hutaki kufukua makaburi, maana yake ni kwamba kwa maoni yangu nasema utakuwa wewe huna nia ya kuondosha huo ufisadi. Zanzibar si miongoni mwa nchi ambayo inapaswa kuitwa nchi masikini. Zanzibar ina utajiri, maanake hivi tunavyozungumza sasa hivi Zanzibar ni tajiri, lakini kosa ambalo linaloiumiza Zanzibar ni ufisadi. Na watu wengi nafikiri hata mzee wetu ametoa maelezo mengi, pamoja na kwamba labda hukubaliana naye kwa misimamo yake, itikadi ya chama chake, mzee Baraka Shamte, lakini mengi aliyoeleza watu wanasema manake yana uzito wa hoja kwamba kwa nini miradi inakuwa haitolewi tenda, kama Mheshimiwa Jussa juzi alivyotoa maelezo ya kina kabisa kuhusu masuala hayo, inatolewa kimya kimya, alafu wanapewa watu ambao wanasemekana ni miongoni mwa wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ili tuwe tunataka Kuondosha huu ufisadi, mapambano yaonekane kwamba ni kweli kuna nia hiyo, basi vita hii iwe ya wazi, na wale ambao watu wamefanya makosa mwaka jana na mwaka juzi, basi alau hawa washughulikiwe. Wa miaka mingi nyuma, labda unaweza ukawaacha usiwashughulikie, lakini unajua huyu mtu alikuwa anafanya kazi, anapokea mshahara mathalan wa milioni 4. Vipi sasa hivi yeye kutoka tu serikalini au kabla hajatoka serikalini, hana historia kwamba yeye ni mfanyabiashara, sio yeye wala si familia yake. Kwa nini ana majumba 20, ana magari 10 na nyumba moja na gharama ya milioni 300, magari ya milioni 100, 200? Kwa nini inakuwa akili ya kawaida haikubali vitu kama hivi? Kwa nini msiwachukulie hatua? Kwa nini msiwachunguze? Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kusema kwamba hakuja kuwa na dhamira ya kweli, hakuja kuwa na dhamira ya kweli. Siku tukiwa na dhamira ya kweli kwa udogo wa nchi yetu, udogo wa Zanzibar kwa kweli unaruhusu vitu vingi viwe vipo kwenye system kwa udogo wa nchi yetu. Manake sasa hivi kama mnafikiri habari mmeisikia imetoka sana sasa hivi kwenye mitandao, Cayman Island ni visiwa takriban viko visiwa vitatu ambayo inasemekana kwa mujibu wa World Bank ni kuna wakazi wake hawajafika hata 70,000 bado, hiyo ya ripoti ya mwaka 2020. Pesa yao ni dola kuliko kubwa. Ukiwatizama hawa watu ni watu wa visiwa, wamefanikiwa kwa masuala haya, masuala ya utalii tu. Kwa nini sisi hatutoi watu wakwenda wakasoma kule, tukachukua mifumo ya nchi kama hizi tukaja tukaziimplement kwetu? Lakini hata tukiyafanya hayo, ukiwa hauko utayari wa kutaka kuibadilisha Zanzibar, kuondokana na hii imani ya kila anayekuja kwamba bana, mimi nishapata fursa niitumie kabisa, hatutaweza kufika mahali. Naomba nimalizie hapo kwa sasa. Asante sana Sheikh Mohamed.
Asante sana kabisa ndugu yangu Hilmi. Namuona Ali Mauroga anainua mkono hapa. Bwana Ali, karibu sana, tunakaribisha. Bwana Mohamed, uli pale mwanzo tulikukosa, tulikuwa hutusikii labda, lakini saa hizi naona upo juu hapa. Tafadhali karibu, zungumza kama una nafasi ya kuzungumza. Bwana Mohamed Bakari.
Asante sana. Assalamu alaikum. Sijui mnanisikia?
Alaikum salam, tunakusikia sahihi kabisa, fasaha kabisa.
Nimeyasikia mazungumzo aliyozungumza Sheikh Ali hapo, Sheikh Ali na Sheikh Hilmi, lakini kidogo nikitaka mimi ni tofautiane kidogo na wao. Wao wanasema kwamba suala la rushwa ni kutokana na jamii. Mimi nikitaka niseme kwamba suala la rushwa linatokana na mfumo. Kwa nini niseme linatoka mfumo? Kwa sababu suala la rushwa lolote au suala la rushwa au la kuvunja sheria katika nchi, msingi wake mkubwa ni haki, na haki hatoi mwananchi au haitoi jamii, haki inatoa mfumo. Kwa mfano nichukulie katika suala la ajira. Unaposoma ajira unaomba, tunaomba, wanaomba, kila mtu anaomba CCM, anaomba CUF, anaomba kila, lakini at the end wanakwenda kule, wana kitengo chao, wanachunga, unaangaliwa babako alikuwa nani, nini yako alikuwa nani, ushafahamu? At the end wanachaguliwa wale wale wa upande mmoja tu. Sasa mtu wa upande mwingine kama mimi au mwenzangu mwingine akitaka, inabidi ende kule ndani akatoe rushwa ili nawe aweze kupata ajira. Sasa hili si swala la jamii, ni swala la mfumo, kwa sababu bila ya kuwa na haki huwezi ukategemea kwamba jamii itaacha rushwa, kwa sababu ile mfumo wenyewe umekuwa corrupted wote mzima. Juzi niliingia kwenye website fulani link, nikamkuta kijana mmoja mwanamke anasoma, sijui yeye ni yuko kwenye mambo ya youth ya wana nini ya vijana. Sasa wamefanya mkutano kwenye nini sijui na watu wa Umoja wa Mataifa kwenye redio ya nini ya Zanzibar. Wanasema wanahimiza kutakuwa na umoja, wanapigania sijui ajira, sijui wanapigania. Sasa mimi nikawauliza, yote hao mmeyataja, lakini kuna kitu cha muhimu hamkukitaja. Hamkutaja msingi wa yote hao mnasema, kwanza ni haki. Kama hamjaweka kwamba haki ikawa kitu ni cha msingi katika Zanzibar, tusitegemee kwamba kweli itaondoka rushwa. Ushafahamu? Kwa sababu nyewe mnasema ajira, tusichukulie hiyo nini wameenda youth. Hao waliokwenda wote ni watu wa chama kimoja.
Lakini nyinyi halafu mnasema mnapigania kwamba youth wapate ajira, muna unity, wakati nyinyi mmechagua watu wa upande mmoja ndio mnakwenda pale kama youth. Sasa hapo mshatengeza tatizo. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba kwa sababu wale watu wengine hawakuchaguliwa, watajihisi kwamba sio katika ile jamii. Kwa hivyo badala nyinyi kutengeneza huo unity mnaosema, baada yake mnatengeza mgawano, kwa sababu wale wengine watajihisi kwamba sisi hatumo. Kwa hivyo suala la msingi ili kuweza kufikia yote hayo kuondoa, kwanza ni kuhakikisha serikali au na watu kwamba haki inatendeka na haki inatolewa. Bila ya hivyo tusitegemee kwamba rushwa itaondoka, haiondoki, kwa sababu li jambo la msingi hatujalitekeleza, ambayo ni haki kwa kila mtu apewe haki yake. Kama ni ajira itolewe, kama inaotangazwa sehemu nyingine, mtu asichaguliwe kwa sababu yeye ni baba yake alikuwa ni mwanamapinduzi au baba yake alikuwa nani. Ichaguliwe kutokana na qualification zake, ndio haki hiyo. Tusiangalie na utakuta watu wengi walioathirika katika nini, katika serikali, wengine wakafukuzwa kazi, ni kutokana kwamba hakuna haki. Mambo yote unapewa, huwezi ukapewa cheo kama wewe hujulikani, huwezi nini fulani. Ndio maana mtu anajua mimi, hata mimi nikaiba siwezi nikafukuzwa kwa sababu babangu mimi fulani alikuwa fulani. Naweza nikaenda nikasema sasa mnanijua mimi, mnamjua babangu. Sasa hili ndio suala la msingi ambalo nafikiria mimi likisha litatuliwa hilo, baadaye ndio tunaweza tukaisomesha jamii, ah bwana, kuna hili kuna hili, lakini ile serikali wenyewe ishajirekebisha. Nafikiri kwa hili nimemalizia hapo, naweza kusikiliza watu wengine, lakini mimi hiyo ndio maoni yangu. Halo,
Hello.
sijui mmenisikia vizuri au?
Asante sana Sheikh Mohamed.
Mimi nilikuwa nimezima kimakosa ini yangu.
Yeah,
Nilikuwa nimezima kimakosa ini yangu. Sema asante, tunakushukuru sana, asante Bwana Mohamed Bakari, asante sana, asante sana kabisa. Ni vile kwamba baina yenu nyinyi na bwana, nadhani Bwana Alsale yeye ndio ambaye kazungumzia, na si Bwana Usi na Hilmi, wao wanakubaliana na wewe kwamba tatizo lipo katika juu kulikoanzia huko. Bwana Alsale ndo alianza yeye nadharia yake kusema kwamba suala la ufisadi au rushwa msingi wake upo katika jamii yenyewe. Kwa hivyo kama tunazungumzia kuhusu taasisi, uimara wa taasisi, yeye anazungumzia ni uimara wa taasisi ya jamii, maanake jamii nayo pia ni taasisi anavyoizungumzia Bwana Ali. Wewe pamoja na wenzako mnaona kwamba kama ni uimara huu wa taasisi yenyewe, basi ni taasisi inayoitwa jina lake serikali. Labda hapa ndio penye mjadala sasa, kwa sababu serikali nayo pia na vyombo vyake ambavyo vimevitengeneza. Tunajua kwamba Zanzibar kuna mamlaka ya kupambana na ufisadi pamoja na uhujumu wa uchumi, nadhani inaitwa ZAECA. Zanzibar kuna ofisi ya mwendesha mashtaka, Zanzibar kuna polisi pia hapo pia ya Jamhuri ya Muungano pia Zanzibar ina mahakama zake pia, Zanzibar ina baraza la wawakilishi. Kwa hivyo tukizungumzia taasisi kama hivi vyombo, mimi ninaviona kwa macho ninaviona, naiona baraza la wawakilishi, namuona mwendesha mashtaka wa serikali, namuona mhesabu mkuu wa serikali, mhasibu mkuu wa serikali namuona ofisi ya naiona, namuona mtu wa nini AZAECA kupambana na ufisadi.
Yeah, vile vile. Kwa
Lakini swali linakuja kwamba kwa namna gani taasisi hizi zote kama ni taasisi tunavyoziita zina huo uimara wa kimfumo upande mmoja, na upande mwingine ndio ambalo umelizungumzia kwamba wanasema ni swala kwamba je, haki inazingatiwa, ndio swala kubwa ambalo unalizungumza. Sasa nilikuwa najaribu kufupisha tulikuwa tunazungumza na kuweka sawa kwa mujibu wa awali, lakini sina la sikupingi jambo ambalo umezungumza hata moja. Bwana Ali umepanda juu hapa na Bwana Juma. Tuanze na Bwana Ali. Bwana Ali karibu. Bwana Ali. Haya, huko bado hujakuwa tayari.
Hello.
Au uko tayari Bwana Ali?
Hello.
Naam, tunakusikia, tunakusikia vizuri. Naam, tunakusikia.
Ah, jazakallah, jazakallah khair, jazakallah khair. Ah, mimi bwana
Ingawa kwa mbali kidogo.
Nafikiri amezima microphone.
mchango wangu nimezima.
Umeiwasha, tunakusikia lakini uko mbali na simu yako, kama vile unazungumza kwa mbali hivi. Hebu jaribu kukaa karibu na simu yako, au kama umevaa za masikioni kama mie, zitoe za masikioni kama zinaleta tabu. Watusikia? Haya, Bwana Juma, kabla Bwana Ali kwanza.
Bwana bahati mbaya Sheikh Mohamed alipoambiwa amezima ndio wakati ameziwasha sasa ndo
Hilmi, endelea. Ndo kazima sasa.
Aha, sasa hivi nimewasha.
kazima. Haya, Bwana Ali, tunakusikia umeziwasha, lakini tunakuomba tafadhali iweke karibu hiyo simu yako, au kama unatumia Hizi earphone labda zitoe tupate kukusikia vizuri, lakini unasikika kwa kweli.
Eh, na matatizo ya kutoka kwenye earphone kwenda kwenye nini simu moja kwa moja, hata sijui nifanyeje.
Lakini tunakusikia, jitahidi hapo hapo. Tafadhali karibu, endelea.
Haya, inshallah. Haya, sasa mimi nasema vipi kwamba nakubaliana na michango ya mingi hapo kama ilivyo, lakini kwa mtazamo wangu ni kwamba jamii imekumbishwa na huu mtindo wa kuwa na ufisadi, kwa sababu siku zote jambo la ufisadi linaanzia juu kabisa, kileleni. Rais hawezi kufanya ufisadi kama rais kwa kujitegemea yeye mwenyewe, kwa kufanya yeye mwenyewe. Atakuwa na wapambe, atahitaji lazima, atalazimika, ataanzia kwenye mawaziri kama ni mmoja wawili na nini. Waziri naye ataona da, kumbe rais hivi ndio inavyofanyika, na ndio ilivyoanza hivi inavyofanyika. Kwa hivyo naye atatafuta penyo penyo zake, naye afanye yake vile vile, na yeye pia atategemea wa kuwatuma kumtendea. Kwa hivyo hili jambo linakwenda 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 mpaka unakuta linawafikia grassroots ambao wanakuwa hawana uwezo wa kufanya chochote, wanahaha, wanatamba, ambao ndio wengi. Hivi ndio inapokuwa. Kwa hivyo ulaji unaanza juu, na kwa sababu hizo sasa inakuwa wale walio juu na ndio wamejishajijengea madaraka na wanajijengea madaraka ya kujitetea na kujilinda na kwa kila aina. Kwa hivyo panakuwa na ugumu mkubwa sana wa kubadilisha, kwa sababu wenyewe wanachaguana. Akishaondoka huyu, inakuwa anamtetea huyu kwa sababu huyu atanitetea, huyu ni mwenzangu, na yeye keshakolea kwa namna fulani, na yeye anayataka haya vile vile, kwa hivyo huyu atanitetea. Na ndio inavyokwenda system, wanateteana, wanakiteteana, wakiteteana kwa sababu ya kuifisidi nchi. Na kwa bahati mbaya mambo ni mengi ya namna hivyo yanakuwa, na tuchukulie mathalan, kwa mfano tuna rais sasa hivi ambaye ni mtaalamu wa udaktari, wa mambo ya udaktari, yeye mwenyewe ni daktari. Angalia hospitali ilivyo, hakuna manake, hakuna kimoja kinachofanyika kwenye hospitali, ni uoza mtupu. Juzi juzi mimi nilikuwa na jamaa yangu alikuwa na mumewe anaumwa sana, akapelekwa intensive care Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja akaenda kutibiwa kwa mbinde, kupata ujuaji, kujuana juana, ndio kaenda kumwona daktari. Kufika ndani kuondoka daktari, daktari anasema huyu lazima apatiwe pain killers, simple pain killers, labda ni vidonge au in terms of liquid, I don't know, lakini ameandikiwa, jamaa zake pale nje wameandikiwa cheti usiku huo, wakaambiwa waende Global wakanunue dawa pain killers, wakarudi, wakaenda pale wakarudi. Hao ndio wanajiwezaweza tu kwa bahati, wamekwenda kununua pain killers, wamerudi after 2 hours, jamaa mgonjwa hajapata nafuu, wameandikiwa dozi nyingine, probably itakuwa ni kidogo stronger kuliko ile ya mwanzo. Wamekwenda kununua tena pale pale, wamerudi, wamekaa mpaka saa wanasinzia saa 8 za usiku, sijui saa 9 za usiku, mgonjwa taabani, bado anapiga makelele. Daktari kaandika yet another dose, nendeni ya Rahma. Wamefika Rahma, sijui pale Global wamefika, muuza dawa akakumbwa na usingizi, nafikiri anataona tabu tena kuuza, akawaambia bwana, sikilizeni nyinyi, manake mwishi kwenda na kurudi, mara ya mwisho na kununulieni dawa hii, kila nakuuzieni dawa, kila mkenda mnarudi tu hapa na nini. Mfanyakazi analipwa afanye kazi yake ile, watu wako taabani kiasi hicho, eh bwana, halafu wanadhaadhibiwa namna hivyo. Sasa simple pain killer in the intensive care units. Sasa tunazungumza kwamba tunaambiwa huku visiwa vinauzwa, tija iko wapi? Kinakwenda wapi kinachouzwa? Kinapatikana kitu gani? Tunazungushiwa mibati, mibati. Ukiuliza mabati, sasa mtu unamzungushia bati kwenye uani kwake, lazima akiamka asubuhi atataka kuuliza kuna nini, hata kuna neema, lakini neema ndo haijui, hata hujamwambia atauliza. Ukiuliza watu wananuna. Baraka Shamte kazungumza, Sheikh Jussa juzi kafafanua, eh? Hapa sasa ufisadi unakuja kwa sababu waliokuwepo na wanaokuja ni wao kwa wao, wameshajijengea hii nini ya ufisadi. Jamii imejamiishwa ufisadi, maanake kama imekuwa inalazimika, ukiwa kwenye pahali ambapo kuna mitindo kama hiyo, Unakuwa huna budi, there's no way. Wewe nenda na mapesa yako leo, utahangaishwa huku, utahangaishwa, lazima uvuje, na ili kuna taka lako lazima utafuata system ilivyo. Kwa hivyo hii jamii imejamiishwa hili jambo very unfortunately. Umeshaona? Namna ya kuondosha ufisadi kama huu ni kuwapata watu wenye nia safi, na watu wenye nia safi, kwa mtazamo wangu mimi, kama itakuwa uwezekano wa kupatikana, basi lazima uongozi ubadilike, kuwe na opposition ambayo opposition watu waelewa, wenye nia safi, wenye ujuzi na uendelezi wa nchi, the only way out. Lakini hivi mila mtu unapelekwa na mititi ya bunduki na kuna kitu gani na kitu gani. Juzi Mheshimiwa Rais anatuapia, kachukua haya ya msahafu anaisoma, eh? Kuhalalisha mambo ambayo utatamani ulie, Kwa haya anasoma, lakini huku sasa kilichomweka pale anamwambia mwenye asema Mwenyezi Mungu hakupi dhamana ya uongozi kwa kutumia uuaji, umwagaji damu na nini, alafu akakupa uongozi. Hakuna kitu kama hicho. Wewe unatumia aya ya Mwenyezi Mungu kuhalalisha mambo yale, halafu unachokifanya vile vile hukiendi na vile taratibu za Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Hii ni balaa kubwa, mtu ananuna. Tunafahamikiwa haya. Nchi inasukumwa na kumbo la wataalamu mbalimbali. Leo Zanzibar, wakati wa Zanzibar huo, watoto wa darasa la nane la Zanzibar wakati huo, sasa hivi tunaambiwa ni sawa na equivalent of form 6 na pengine zaidi, kwa sababu si leo form 6 mtu ukimwambia aseme Kiingereza anabambamba anabambamba bado hakizungumza hata university, simple maana language tu, eh? Haya, tumefikishwa wapi sasa hivi? Tukila hayo mambo yanavyozibwa zibwa kuzibwa zibwa kuzibwa zibwa mpaka wamefika hawa jamaa wenzetu wanaotusukuma wamefika mpaka kutuvalisha mwamvuli kwenye elimu ya juu. Huku chini nyewe paparueni papasukueni, nendeni fanyeni nini mnavyokuwa, lakini ikishafika hapa hapo mwamvuli huku hamvuki, hamtoki huku nje, eh? Hakuna watu wanaitetea hao viongozi, kila anayekuja kama jambo halijahusu kabisa watoto kila mwaka mmoja basi, hakuna watoto university. Je, utasikia ma university sijui university of Uelezo, sijui university kitu gani. Hakuna mtoto hata mmoja jamani, hakuna watoto hata 10 katika Zanzibar katika mwaka mmoja wanaoweza kupasi vichwa vikawa vizuri wakapelekwa kwenda kusoma tena out of all that every year hakuna anayetoka hata mmoja, wamefunika, hakuna anayetetea. Mwana tunaambiwa tunajengewa mambo hapa tu bana, tutajenga mahospitali, maanake hospitali itakuwa mahospitali sijui ya kimataifa sijui ya kinini sijui ile wanasema wenyewe, whatever they call. Kuna neno lao wanaita la ki regional maanake, eh? Haya, wakati unatufanyia hivyo, sema na sambamba na hapo tumeshatoa wanafunzi watano sasa hivi, wawili kwenda Marekani, watatu kwenda Ujerumani, mmoja kwenda Uingereza, madaktari hawa, na kila mwaka this is the basis tunakwenda parallel na ile majengo yakimalizika, tuna madaktari wetu hapa kuja kufanya nini? Eh? Nothing, nothing. Si udaktari, si uinjinia, si uhasibu, si kitu, yani umefunikwa kabisa mwamvuli wa nini. Kwa hivyo hawa watu hakuna kitu kitakachoweza kututoa sisi katika jambo hili kwa mtazamo wangu mimi, lakini nguvu za Mwenyezi Mungu ni nguvu za Mwenyezi Mungu nyingine. Lakini jambo la kututoa kwa haya mambo waliokuwa hawa jamaa wameshakaa miaka na kadri na kinenda na kurudi, hakuna mwelekeo, kwa sababu it's very simple. Mwenzetu kiongozi wetu leo anajua wazi kabisa hakuna wakati ambao haimepata kutokuwa wasi katika mambo ya uchaguzi na kuchaguana kuliko the last time around, uchaguzi uliopita. Pemba zero, hakuna mtu hata mmoja, si mwakilishi si mbunge aliopita, hakuna hata mmoja. Is that true jamani? Alafu mtu anavaa koti na suti na kwenda msikitini kila siku Ijumaa, Mwenyezi Mungu na haya tunasomewa kwamba he is there by the grace of God. Jamani, hiyo siku izidi kujilaanisha mtu mwenyewe na kuilaanisha nchi vile vile moja kwa moja. You can't explain. Eh? Kwa hivyo mimi sizungumzi sana, lakini naunga mkono majadiliano mengi yanazungumzwa hapo, lakini naona hii kutoka nchi inataka Zipo watu na kila sampuli kwenye kama kwa kwenye za milioni, kila ukisikia wewe profesa, wewe huyu profesa, wewe, alafu akawa anapungua kwa profesa wenyewe, kwa sababu hata Zanzibar ni must, kwa sababu ni jamii ndugu.
Sijui ni mie tu, lakini sikusikii kabisa Bwana Ali.
Na
Naona imezidi kuwa mbaya sauti, haipatikani vizuri. Sijui peke yangu au wenzangu pia. Hilmi
Sikiki kabisa, hasikiki kabisa kwa kweli.
sisikiki. Basi basi wacha niwape nafasi wenzangu, mpango jipanga mpa next
hasikiki vizuri.
Sauti yake haisikiki vizuri kama anaongea kwenye filter hivi.
time.
Ah, okay. Basi sawa, Bwana Ali, hata hivyo tutakushukuru sana sana kabisa, sana kabisa.
Ah, basi nawachia wenzangu mpaka next time tutajipanga inshallah.
Manake hicho kipande hapa tumekusikia, kipande ambacho tumekisikia, tumekusikia japo kwa mbali, lakini tumekufahamu kwamba kwako wewe unadhani kwamba tatizo lipo kubwa sana katika mfumo wa utawala kama ambavyo amezungumza Hilmi, kama amezungumza Mohamed Bakari hapa. Kaka yangu Ismail Jussa umepanda, nimekualika na umepanda juu hapa, tafadhali karibu sana kabisa. Nimekualika kwa sababu mara mbili tatu umetajwa wewe hapa pia kwa sababu ya nadhani taarifa yako ambayo au ya chama chako ambayo umeitoa wiki hii ama nadhani wiki hii, naam. Kwa hivyo karibu sana, karibu tafadhali Ismail,
Shukran Mohamed, inshallah mnanisikia.
tunakusikia vizuri sana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, karibu bwana.
Asante. Kwanza mi naomba nianze kwa kukushukuruni leo kuchagua mada hii. Nadhani ni muhimu sana kuzungumza masala haya, na nikienda moja kwa moja kwenye mada mmesema mapambano dhidi ya ufisadi. Je, Zanzibar ina mifumo imara? Jawabu langu mimi la kwanza la moja kwa moja ni kwamba hatuna mifumo imara. Haidhuru nikisema hivyo pia nitafafanua kwamba kuna tunapozungumzia mifumo labda tunakusudia kitu gani, kwa sababu hata jamii mjengeko wake pia ni mfumo vile vile. Kwa hivyo na jamii yenyewe inapokuwa haikujijenga au haikujengwa kimaadili kuweza kuchukia rushwa na ufisadi, basi nalo vile vile ni tatizo la kimfumo. Sasa baada ya kusema hayo, niseme punde hivi leo nilikuwa nimeandika kwenye Twitter kwamba Zanzibar ingeachiwa ingeweza kuwa mlango wa kuifungua kiuchumi Tanganyika na Afrika Mashariki kama ambavyo Singapore ilikuwa kwa Mashariki ya Mbali au Hong Kong ilivyo kwa China au Dubai ilivyo kwa Ghuba na mifano mingine kama hiyo katika maeneo na nchi mbalimbali. Na nikasema kilichokosekana ni bahati mbaya kumekuwa na siasa za kuidhibiti Zanzibar ambazo zinahitaji kutazamwa upya, na nikasema tunahitaji dira mpya. Sasa nadhani mimi kwamba tunapozungumzia dira mpya, bila shaka kuna suala kubwa ambalo leo si pahala pake, ni suala la muungano, kwamba kuna sehemu kubwa ya kwamba Zanzibar haina mamlaka ya kusarifu sera zake na mwelekeo wake kiuchumi na katika maeneo kama hayo. Lakini kwa upande mwingine ndani kuna suala zima la uongozi mbovu, kwa maana ya hatujapata kuwa na good governance au serikali au utawala au uongozi ambao unaheshimu misingi ya uongozi mwema, na mimi nadhani hapo ndipo ambapo tuna tatizo. Kwa hivyo kujibu swala la kwamba tuna mifumo imara kama walivyosema, nadhani hatuna mifumo, na nianze na hili la kwanza la kijamii, kwa sababu hili nafikiri litachukua muda mfupi tu. Nadhani hatuwezi kukwepa ukweli kwamba katika kuvurugika mfumo na jamii yetu pia imevurugika kiasi ambacho kila mtu anatafuta njia ya mkato kupata matlaba yake, na anapotafuta njia ya mkato, basi tumejengeka kwamba tuko tayari hata kuulishia, kutoa bakshishi, kutoa mrungura, kutoa rushwa ili jambo lako lifanikiwe. Na tunaona mara nyingi kwamba hata katika jamii, hata sisi mara nyingi tunaojidai na tunaojiita kwamba ni wapigania mabadiliko, si wengi ambao tunayaishi yale ambayo tunayasema. Mahatma Gandhi alisema Be the change you want to see. Wewe mwenyewe uwe alama, uwe dalili, uwe kielelezo cha mabadiliko ambayo unayapigania, unayataka. Lakini sisi utaona tunapiga kelele mabadiliko, lakini sisi tuna ubinafsi ambao ndio kawaida ya binadamu, kwamba jambo likiwa lina maslahi na wewe uko tayari kupindisha sheria, taratibu na hata kulishia, lakini hilo hilo akifanya mwenzako linapokuwa dhidi yako wewe, wewe unakuwa mkali. Kwa hivyo hii inaonekana kwamba tuna tatizo vile vile la mmomonyoko wa maadili. Kumekuwa na mjadala katika nchi kwamba je, hili ni sehemu ya utamaduni wa Mswahili alivyo, na nikisema Mswahili hapa nakusudia watu sote wa ukanda huu wa Afrika Mashariki kilivyo, kwamba pengine si watu ambao tumejizoesha kufuata taratibu na tumezoea mambo ya wasta na mihali ambao watu wengi kwa miaka mingi wamekuwa wakisema kwamba ni sehemu ya utamaduni wetu. Kwa hivyo hiyo pengine inaathiri watu kutokuchukua msimamo na kuweza kupambana na jambo fulani. Kwa hivyo hilo lipo, na katika hilo nasema tukienda katika nchi za wenzetu, sasa tusizungumzie matatizo tu, tunaona wenzetu wanapojenga mifumo ni kwamba wanakuwa tayari kutaka kubadilisha jamii zao, na jamii inajengwa tangu watoto wadogo wanapopelekwa katika skuli au pengine katika nchi kama zetu ingekuwa katika madrasa, isiwe tu kufundisha kuhifadhi Qurani na hadithi za Mtume, au katika maskuli ukaweza kupasi vizuri ukaja na division 1, lakini unapikwa kimaadili kuichukia rushwa, kuchukia ufisadi, kuchukia taratibu zozote za ukiukaji wa maadili. Kwa hivyo unapikwa kimaadili tangu ukiwa mapema. Nchi kama Singapore zimefanya hivyo, nchi kama Scandinavia, pamoja na kwamba pengine tuna mila tofauti, lakini zimefanikiwa kwa sababu mambo kama haya yameingizwa katika mitaala ya skuli. Kwa hivyo inajenga watoto wetu mapema sana. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kwamba hilo pia tulitizame, tusilikatae moja kwa moja. Haidhuru nakubali na wale ambao waliosema kwamba inawezekana kwa kiasi kikubwa linachangiwa vile vile kwamba mfumo wenyewe tulionao hauzingatii haki, kwa hivyo kila mmoja anatafuta njia ya mkato. Lakini pengine tunazijua baadhi ya jamii ambazo tunaishi Waswahili, ambapo pia kuna maisha mazuri tu, lakini tukiwa sisi tunatafuta kupindisha taratibu, pengine nchi zina haki, lakini sisi huko tuliko jamii zetu ni wavunjaji wakubwa wa sheria kwa huko tuliko, kwa sababu labda ndio tulivyojizoesha na kuleleka hivyo, na tunaamini kwamba sina haja kutoa mifano, tunajuana sote humu, tunatembea tunayaona mambo kama hayo. Kwa hivyo nasema hilo moja, nadhani katika jamii tunapaswa kuli zungumza na kutolionea haya na kutafuta njia za kulirekebisha. La pili ambalo nataka kulizungumzia, pamezungumzwa hapa kwamba mmoja kasema kwamba katika mfumo tulionao sasa, yeye kahusisha moja kwa moja na utawala uliopo na akasema kwamba kama hakujatokea mabadiliko ya serikali si rahisi kufanyika. Mimi nadhani hili, kabla sijaingia katika hiyo kujibu masuala ya taasisi ya mifumo, nadhani tusijiaminishe hivyo. Binadamu sote sisi kwa maumbile tusipowekewa vikwazo na vizingiti na vizuizi na sheria za kutudhibiti, basi sote tunaweza tukatumia fursa tukawa wabaya. Tumeona katika nchi nyingi sana kuna watu wamechaguliwa kwa platform, kwa jukwaa la kupambana na ufisadi wa wenyewe, wakageuka mafisadi kuliko wale waliowaondoa katika nchi mbalimbali. Mifano kama hiyo ipo kwa sababu tu hakuna mifumo na hakuna taasisi za kudhibitiana. Kwa hivyo tusichukulie tu kwamba labda kubadilika serikali itakuwa ni natural kwamba utaondoka ufisadi na rushwa. Tunahitajika tujenge mifumo imara na taasisi imara katika nchi. Sasa nije katika swala, nyinyi mmeuliza mifumo, nimesema sehemu moja mfumo unahusu jamii, nimeshalieleza hilo, lakini sehemu nyingine inahusu kwamba napotafsiri mimi ni kwamba tunapozungumzia mifumo ni pamoja na mifumo ya utawala. Sasa hapa kuna suala la katiba kwanza, kwa tafsiri yangu mimi, kuna suala la sheria ambazo huwa zinatafsiri katiba, kuna suala la taasisi ambazo huwa zinaanzishwa na katiba na sheria, na kama hazipo bila shaka ukosefu wake vile vile kwamba unachangia, na vile vile yako mambo mengine ambayo pia nitayazungumza. Sasa naomba nianze na hili la katiba kwa mtazamo wangu mimi. Mimi naona kwamba tunakwazika na tunapata tabu kwa sababu moja, Katiba yetu yenyewe haijajenga misingi na mifumo imara ya kupambana na ufisadi. Nianze kwamba katiba yetu ya Zanzibar iko vizuri zaidi pengine katika eneo la haki za binadamu, lakini haki za binadamu zikivunjwa, ikiwemo unaponyimwa haki zako kama hizo ambazo watu wamezitaja, pengine hata katika masuala ya ufisadi, kimbilio lako ni wapi? Kimbilio lako ni mahakamani kama raia. Sasa mahakama ni moja katika taasisi na ni katika mifumo. Je, mahakama zetu ziko huru kiasi gani kutenda kazi zake kwa uadilifu? Unaweza kukumbana na vigengi vingi, lakini na tatizo linarudi hapo hapo katika katiba, kwa sababu katiba yetu haijaweka mfumo imara wa kuwapata majaji ambao watakuwa ni weledi, waaminifu, waadilifu na ambao watatenda kazi zao bila ya kuwachelea au kuwaogopa wale ambao wanawachagua. Katika hali tuliokuwa nayo sasa, tunakuta kwamba tuna mfumo ambapo majaji wanachaguliwa na wanateuliwa na rais. Inavyosemwa ni kwa mapendekezo ya Tume ya Utumishi wa Mahakama, lakini Tume ya Utumishi wa Mahakama yenyewe kurudi ndani ya katiba, muundo wake ulivyo unarudisha watu wengi ambao wanatoka serikalini kuliko wanaotoka nje ya serikali. Kwa hivyo bado tunarudi pale pale, na zaidi hata na mapungufu yake tumeshuhudia. Tunakumbuka kipindi cha awali kabisa cha serikali ya awamu ya saba ya Dr. Shein, kuna majaji waliteuliwa ambapo kulikuwa na hoja za wazi wazi kwamba hata Tume ya Utumishi wa Mahakama haikuwa imeshirikishwa. Kwa hivyo una tume ambayo bado si huru, lakini hata ambayo si huru ikitoa mapendekezo yake hayazingatiwi ipasavyo, na mara nyingine hata haishirikishwi. Unaishia kuwa na majaji ambao mwenendo wao unaweza kuhojiwa sana. Tuna mfano wa dhahira hapa, nimeuzungumza mara nyingi mimi. Huwezi kuwa na tume ya uchaguzi kama ambayo tulikuwa nayo, ambayo ndani yake alikuwemo jaji, leo anateuliwa kwa jaji mkuu, tume ambayo ilifanya namna ambayo mambo iliyoyafanya katika mwaka 2020, halafu ukategemea utajenga misingi imara ndani ya mahakama ya raia kuweza kuitegemea kusukuma haki zake katika kupambana na ufisadi. Kwa hivyo hilo eneo moja katika katiba. Eneo la pili ni katika baraza, nazungumza kwa ufupi tu kwa sababu otherwise nikiingia kila moja kwa undani muda utakuwa mrefu. Eneo la pili ni baraza la wawakilishi. Baraza la wawakilishi linategemewa liwe ndio chombo cha kuisimamia na kuidhibiti serikali. Sasa tunajua sote kwamba katika katiba tulionayo hivi sasa huo mgawanyo wa madaraka hauko vizuri. Kwa mfano, spika wa baraza la wawakilishi kama alivyokuwa spika wa bunge ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Hapo hawezi kuwa huru kama ambavyo tungetegemea, kwa sababu chama kinachotawala bila shaka chenye wajumbe wengi ndio kitachotoa spika na kina nafasi ya kumdhibiti kupitia vikao vya chama. Lakini na katibu wa baraza la wawakilishi clerk anateuliwa na rais. Wakati ungetegemea kwamba huu ni muhimili mbali, tungekuwa na katiba nzuri, pengine baraza lingekuwa na utaratibu wake kwa kutumia tume ya utumishi ya baraza kuweza kuchagua katibu wake wenyewe. Hali haiko hivyo. Lakini mbali ya hayo sasa, unakuja na mfumo ambapo kwanza serikali inaundwa na walio wengi ambao mara nyingi wanailinda serikali yao, lakini hata kama ungepata watu wanaojiamini miongoni mwa hao wanaunda serikali, katiba yenyewe ina vizingiti, kwa sababu kwa mfano umeleta wewe bajeti ya serikali kuu au bajeti ya wizara moja moja, mnaweza mkaiponda mkaifuja kwamba labda utendaji haukuridhisha, kulikuwa na ufisadi au rushwa, lakini mwisho mnalazimika kuipitisha tu nyema ambao mnatoka katika chama tawala. Kwa sababu gani? Kwa sababu katiba imeweka kifungu kwamba isipopitishwa basi rais anaweza kulivunja baraza. Sasa wawakilishi hakuna mmoja ambaye anakuwa tayari kurudi kwa wananchi, na kwa hivyo kwa kuhofia anaweza akapoteza kiti chake, na kwa hivyo ikifika pale pa kupiga kura atapiga kura kuunga mkono. Ndio maana utakuta anaanza mwanzo mpaka mwisho anakosoa, akifika mwisho anasema naunga mkono 100% kwa sababu ya kukihofia kifungu hichi katika katiba. Iliwahi kututokezea wakati mimi niko barazani, wakati fulani tulijitahidi sana kuwapa moyo wenzetu, lakini lilipokuja rungu hilo likawashinda. Kwa hivyo mfumo ndani ya katiba wa baraza la wawakilishi lenyewe nao hausaidii vile vile kuichunga serikali na kwa hivyo kuweza kupambana na ufisadi na rushwa. Lakini mbali ya hilo, kuna swala zima vile vile la uchaguzi. Tunajua sote kwamba kilele cha mfumo wa kuwajibisha dhidi ya rushwa na ufisadi ni wananchi kuchukua hatamu zao kupitia sanduku la kura, kwamba mmechagua serikali haikutenda mlivyoitegemea, au imefanya vitendo vya rushwa na ufisadi, imevumilia, haikuchukua hatua, au yenyewe imefanya ufisadi na rushwa, basi wananchi waweze kuiondoa madarakani. Lakini katika hali ambapo hatuna chaguzi huru na za haki, kama anavyosema mara nyingi Mheshimiwa Othman Masoud kwamba tunahitaji tufike pahala huo uchaguzi ufanyike, rais achaguliwe au urais ugombewe, ni kwamba bado hatujakuwa na uchaguzi. Sasa mfumo wa kuwajibisha watu utakuwepo. Mtu ambaye anajijua kwamba mwisho wa siku yeye akipigwa kura asipigiwe kura atabakia madarakani kwa kulindwa na mfumo uliokuwepo bila kujali mifumo ya uwajibikaji, hawezi kutenda haki wala hawezi kupambana na rushwa na ufisadi. Nafikiri linadhihirika wazi kila siku. Kwa hivyo hayo mimi nayaona ni katika mambo ambayo yamo ndani ya katiba yetu ambayo yanakwaza uwajibikaji, na kwa hivyo hatuna mfumo imara katika swala la katiba. Swala la pili nimesema sheria. Tuna sheria ambazo zina matatizo kwa sababu pia zinarudi zinatoa madaraka makubwa sana kwa wanasiasa, hasa utakuta kila sheria kwa sababu inamrejea waziri, waziri ana mamlaka makubwa sana. Moja kwa mfano katika kuteua bodi, sheria zinazoanzisha mamlaka, mashirika na taasisi mbalimbali zinazojitegemea hizi huwa zinategemea ziendeshwe na bodi, na mamlaka na mashirika haya utakuta mengi ndio yenye vyanzo vizuri vya fedha, ndio kuna kufanyika ufisadi mkubwa sana huko. Hizi zinaendeshwa na bodi, lakini bodi zinateuliwa na waziri, na mara nyingi utakuta wanachaguliwa watu kwa misingi ya kisiasa na kujuana kuliko kwa misingi ya uweledi na kwenda kuwajibisha serikali. Kwa hivyo tuna hilo tatizo moja, lakini tatizo la pili kwamba hata unapokuwa na sheria nzuri bado sheria hazifuatwi. Narudi kule kule kwamba kwa sababu hakuna mifumo ya kuwajibishana, hakuna anayechelea kuchukuliwa hatua na umma, atafanya anavyotaka. Tumeona mifano ya karibuni tumeitaja. Kuna sheria ya manunuzi ya umma pamoja na mapungufu yake, lakini sheria nzuri tu, lakini tumeona na mifano, sitaki kurejea hapa kwa sababu ya muda, kiasi gani imekiukwa. Tumeona sheria ambazo zinatoa mamlaka kwa bodi kufanya maamuzi, kiasi gani mamlaka ya bodi yamekwapuliwa na mawaziri au serikali kupitia hicho kinachoitwa Government Negotiating Team, yani timu ya mapatano bila kuzingatia sheria. Kuna sheria kwa mfano ya inayozungumza Zanzibar kuwa na ushindani ulio sawa katika biashara, kwa mfano huduma nyingine zozote, Fair Competition Act inakataza upendeleo, imevunjwa hivi hivi, hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua hatua. Kuna sheria kwa mfano ya uajiri, Public Service Act, ni uajiri na namna ya kuendesha utumishi wa umma ambao ni kitu muhimu sana, utumishi wa umma ambao unajumuisha utumishi serikalini, utumishi baraza la wawakilishi, utumishi katika mahakama na utumishi katika idara maalum za SMZ au vikosi kama vinavyoitwa. Sheria inasema wazi uajiri na uendeshaji ufanyike kwa meritocracy, yani kwa kuzingatia sifa na weledi, lakini tumeona kwamba kuna kitengo pembeni huko cha GSO ndio kinachoamua nani ajiriwe. Katika hali kama hiyo, huwezi kabisa ukawa na mifumo ambayo itapambana ufisadi, kwa sababu uwajibikaji sio msingi wala sheria hazizingatiwi. Halafu ukiondoka hapo, una taasisi sasa. Tuna taasisi eneo la tatu, tuna taasisi kwa mfano ZAECA imetajwa hapo, kuna tume ya maadili ya viongozi, kuna ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Utakuta kwamba zimepewa mamlaka lakini yana limitations zake, hawana mamlaka ya moja kwa moja. Lakini bado narudi pale pale katika mfumo ambapo hakuna kuwajibishana, hata hawa hawawezi kuwa na uthubutu. Kama imetajwa ripoti ya CAG kwamba imesomwa, ni kwa sababu aliyekuwa madarakani kwa wakati fulani kataka isomwe, lakini baada ya pale ahadi zote tulizopewa kwamba zitachukuliwa hatua, tumeona sote hakujachukuliwa hatua yoyote. Na CAG kazi yake ni kufanya uchunguzi wakati wa ripoti. Ungetegemea wenye mamlaka sasa wachukue hatua, yamebakia ni maneno matupu, hakuna ambacho kimechukuliwa. Na hivyo hivyo tumeona kwamba kwa ZAECA, kwa tume ya maadili ya viongozi, ungetegemea mambo kama hayo ambayo yameibuliwa, basi yachukuliwe hatua. Kinyume chake kwetu unaweza ukakuta kwamba wale whistleblowers, yani watoa taarifa wanaopiga firimbi kwamba hapa kuna tatizo, pengine wao ndio wakaandamwa badala ya wale ambao wanatuhumiwa kwamba wamekiuka sheria. Kwa hivyo hata katika eneo hilo hatuko vizuri. Na nimalizie kwa eneo samani, kwa eneo moja kubwa hili halimo katika pengine katiba, sheria au kitaasisi, lakini ni sehemu ya mfumo, nalo pengine wengi hatulioni. Ukubwa wa serikali pia nao ni sehemu ya tatizo.
Kwa sababu unapokuwa na serikali kubwa sana, taasisi nyingi sana, inaleta red tape, yani urasimu katika kufanya maamuzi, pia inapelekea vyanzo vikubwa sana vya rushwa na ufisadi, kwa sababu jambo ambalo pengine linaamuliwa na mtu mmoja, hata pakitokezea rushwa ni rahisi kupaona pale, lakini unapokuwa impitie impitie impitie, una taasisi tano sita uzipitie ndio, au pengine hata 10. Tunaona ukienda katika maofisi yetu hapa, hata huduma za biashara, maduka, makampuni, certificate zinazoning'inia kwenye viwambaza mtazikuta zimetiwa frame zinafika pengine 12 kila pahala upite wewe. Sasa kote huko ukifika unaongeza urasimu na urasimu huwa unazaa rushwa. Kwa hivyo nasema na hilo pia nalo ni tatizo, sababu pengine ungekuwa na wafanyaji maamuzi wachache wangeweza kudhibitiwa kwa urahisi kuliko unapokuwa na wengi, kwa sababu inakuwa baadaye hujui wapi hasa panapokuwa na mwanya wa rushwa na kazi ya kudhibiti inakuwa kubwa zaidi kuliko pengine pale mwanzo. Kwa hivyo niseme mimi kwamba kwa mtazamo wangu, ukitazama haya maeneo ambayo nimeyagusia, naona kwamba bado tuna kazi pevu sana, lakini niseme kwamba tusichoke. Tusichoke vipindi kama hivi, mijadala kama hii tuiendeleze. Tusiogope kusema, ni haki yetu kama raia. Nilipotoa hotuba yangu ya mwisho katika mkutano wa waandishi wa habari, nimenukuu katiba vifungu kadhaa ambavyo vinataka raia wasimamie hilo, tufanye kazi hiyo. Lakini mwisho niseme, narudi pale pale, tunahitaji kujenga watu ambao pia wanachukia rushwa. Michela Wrong alioandika vitabu vingi sana kuhusu siasa za Kiafrika na nchi mbalimbali za Kiafrika, katika kitabu chake alichoandika kuhusu Kenya na story ya John Githongo ambacho alikiita It is Our Turn to Eat, mwishoni kule alikuwa anasema kwamba hatuhitaji tu sheria nzuri au pengine kwa maana hiyo katiba nzuri, tunahitaji na watu wazuri na wema ambao watazifuata hizo katiba na sheria, akitoa mfano kwamba Kenya ina moja katika sheria kongwe dhidi ya rushwa na ufisadi katika bara la Afrika tangu wakati wa ukoloni, lakini katika nchi ambazo zinanuka uvundo wa rushwa na ufisadi. Kwa hivyo tunahitaji kuimarisha mifumo ya kitaasisi, maadili katika nchi, lakini vile tunahitaji kutengeneza watu ambao wataziheshimu hizo sheria, mifumo na taasisi ambazo tunaziweka. Shukran sana.
Asante sana kabisa kaangu Ismail, asante kwa ufafanuzi wa kina wa namna ambavyo unaangalia chanzo cha ufisadi kwa Zanzibar, kuwepo kwake na kwa nini umebakia kama ulivyo hivyo mpaka hivi sasa. Nakushukuru sana kabisa. Bila shaka wenzangu wengine hapa watakuwa pia na maswali na michango. Nimemwona Kijimbi Nsitu hapa. Kijimbi Nsitu, karibu. Kijimbi Nsitu.
Naam, assalamu alaikum.
Alaika salam wa rahmatullah. Karibu bwana wangu.
Bado niko kwenye mihangaiko nasikiliza sasa hivi.
Kumbe ni msikilizaji tu. Asante, asante, nashukuru sana, asante. Naam, tunapojua hapa Ali, Hilmi, Usi, Juma, karibu jamani. Tafadhali. Je, mna maswali yote kwa mwenzetu Ismail? Mzee Utamu, umesha mic yako, zima mic yako, zima mic kwanza. Zima mic kwanza. Mzee Utamu, zima mic. Asante, nashukuru, asante. Asante. Je, unataka kuongeza mzee Utamu?
Mimi nitaka kumuuliza Alhabib Ismail na Alberto, hii ufisadi si umeanza zamani bwana? Huu ufisadi umeanza zamani baada ya Karume kufa, si kitu cha, I mean, it's nothing new, it's nothing new, na haujapigania na maana ufisadi ulianza baada ya Karume kufa tu na Aboud Jumbe kuingia kwenye madaraka, ufisadi ukaanza na ulianza kama unavyoendelea hivi sasa, na hawajaja na I mean, nini yoyote, mapambano yoyote, hapajakuwa na mapambano yoyote dhidi ya ufisadi. Why now? What can we, manake ule ni ugonjwa, ni kensa, ni kensa ya Zanzibar na ni kensa ya Tanganyika bara, Tanzania, the whole Tanzania. Kila rais anakuja anasema hivyo hivyo. Hata huyu Mwinyi alivyokuja, oh, na nitapigania ufisadi na nini, ndo hayo hayo. Ye mwenyewe fisadi.
Kauza visiwa, katia mabati pale bila kuambia watu kuwa kuna tenda za hizi na hizi, zote ufisadi. Sasa ile Zanzibar yote yeye ndo alofanya yale manini majumba na nini na yeye ndo alochukua tenda. Kwa nini? Huo vile vile ni ufisadi ati tenda zote kazichukua yeye. Okay, nimemsikia Alhabib Ismail juzi alikuwa akizungumza habari hiyo, lakini what can be done? Imo kwenye siasa ya CCM. It's a part and it's the color of the CCM, ufisadi. So what can be done? Nothing can be done mpaka hii CCM itoke tu.
Ah,
Ngune, kwa herini. Najua wanataka kunitoa baada ya kusema kwa CCM, lakini nasema leo kweli tu.
Mzee Haidar, nilikuwa najua kwamba ni mzee Utamu wewe.
Ngoja nimalize, mmenipa micro, ngoja nimalize, alafu mtaendelea kusema. Aha, mtanitoa.
Naam.
Ndio maanake ninakwambia ufisadi ni kensa ambayo inajulikana toka zamani na mpaka leo inajulikana, na wanaofanya ufisadi huo si watoto wadogo, ni watu wakubwa. Okay, katolewa yule alokuwa ZRB, lakini wao wenyewe wakubwa wenyewe nao wafisadi na wengine hawajaajibika na wamepewa, unajua kuwa wamemaliza wakati wao kuwa mawaziri kunini, alafu wanapewa cheo chengine. Basi these people are joking with us bwana. Kwa heri, asanteni.
Haya, asante, asante. Sijui kama ilikuwa ni swali au ni mchango kutoka kwako, lakini bila shaka Bwana Alberto na Bwana Ismail hapo umemsikia Mzee Haidar. Sikujua jina Mzee Utamu kwamba ni wewe, kumbe ni Mzee Haidar, kumbe ndo anazungumza. Asante. Ingawa pia nadhani kwa upande mmoja wa takwimu mmesoma hivi karibu kitabu cha Bwana Khamis bin Amer, ana kwa mujibu wa maelezo yake kwamba ufisadi umeanza tangu huko, maana ufisadi kama ni wizi na ubadhirifu wa fedha za umma, basi hata wakati wa Mzee Karume wajitotea nyingi kwa mujibu wa rekodi ambazo kazieleza mle Bwana Khamis bin Amer. Lakini naam, Bwana Ismail na Bwana Ali. Bwana Ismail kwanza. Okay, naona hayupo labda. Bwana Ali, manake mlielekezwa nyinyi maswali, mlielekezwa nyinyi comment hiyo.
Mimi nafikiri si swali.
Mohamed, samahani kidogo, nilipokea simu, nilisikia kama umenitaja.
Naam, naam. Niliuliza kwa sababu niliona kwamba Bwana Mzee Haidar aliuelekezeni wewe na Alberto hapo hiyo kwa comment yake.
Ah, samahani kwa sauti naona sisikia.
Nasema kwamba niliona kwamba comment yake ambayo ameitoa Mzee Haidar aliwaelekezeni nyinyi wewe na Alberto akiuliza kwamba nini.
Sikusikii Mohamed, ngoja nitoke alafu nirudi tena, maana naona sauti imepotea.
Haya, haya sawa. Ali Saleh, Alberto, ulikuwa umeanza kuzungumza kwamba naam, endelea, endelea.
Ya, mimi nafikiri haikuwa swali such, alikuwa anajaribu kutengeneza hoja kwamba baada ya kuondoka Karume kulikuwa na looseness kubwa zaidi ya kimfumo au ya kijamii au ya kisheria kiasi ambacho ndo rushwa ilipoanza, na labda alikuwa anajaribu kusema haikusita tena mpaka leo, kwa maana ufisadi umebakia katika jamii na nchi kwa ujumla. Lakini mi nafikiri kwa okay sawa, ili mambo yalikuwepo pengine wakati wa Karume labda vitisho tu kidogo, lakini kama ulivyosema Karume naye aliacha vitu vingi sana vya kuhojiwa. Kwa mfano mambo aliyokuwa anafanya hayakuwa na utaratibu, hakuwa na baraza bunge au kwa chochote. Alikuwa akiendesha nchi kwa decree, na kwa hivyo vitu vingi tu angeweza kuamua, na kama unavyojua Karume kafanya vitu vingi vya maendeleo, lakini alikuwa maamuzi tu yanafanywa katika njia ambazo sio zilikuwa zikijulikana sana na umma. Kwa hivyo hoja ya Bwana Haidar tuiache kama ni maoni yake tu kwa sababu kama alikuwa anaamini rushwa imekuja baada ya Karume, pengine na sababu zake, lakini labda pengine yule mtu wa vitisho aliondoka labda. Kwa hivyo, lakini hakuna ushahidi wa kutosha kwamba Rushwa angekuwepo Karume basi rushwa isingekuwepo, kwa sababu kama aina ya utawala aliokuwa anaendelea nao basi definitely rushwa nayo ingeshamiri, kwa sababu mara nyingi utawala ambao hauwajibiki, hauulizwi, matokeo yake na wala rushwa nao wanapata upenyo wao vile vile. Asante.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Ah, Alhabib Muhammad, nitakujibu kitu kidogo tu kidogo tu Sheikh Ali alivyosema Alhabib. Ikiwa kweli Karume alifanya makosa, yes, lakini makosa alikuwa akiyafanya ni kwa wale maadvisors wake walikuwa not really nini, not really competent. Unafahamu? Hilo la kwanza. La pili, ikiwa kafanya makosa ya kitu kinaitwa rushwa, makosa yaliyokuwepo ni
Ben, samahani kidogo. Mohamed, naomba unini mic yako inaingia mwangu. Sheikh Mohamed.
O- o-
Oh, okay. Endelea Ben.
Okay, asante samahani, samahani.
Ilikuwa kuna makosa ambayo yalifanyika wakati ambao pesa zimepotea au nini, ni kuwa wao walikuwa kwa wakitoko wale waliofanya mapinduzi walikuwa wakitumia jina ehe, sasa mapesa za Waarabu tumezipata. Maneno yalikuwepo sasa pale pale Ikulu, haya leta yale mapesa ya Waarabu tuyatumie sasa. Unafahamu? Maana hata yale majumba ya Michenzani yalifanywa kwa yale mapesa yaliokuwa benki ya Zanzibar, mapesa ya Waarabu, mapesa ya Waarabu. Ah, Waarabu tumewapata sasa. Ndo hii statement ndo ilikuwa imetangaa pale Zanzibar wakati wa Karume alikuwa, lakini kwa hakika sijaona makosa ambayo makubwa ambayo yalitokea Karume aliyofanya kwa haya mambo ya ufisadi. Ilikuwa maana alikuwa anajitahidi kama alivyoweza, na alikuwa anaipenda Zanzibar yake, na alikuwa anaipenda Pemba yake, na alikuwa anaipenda wananchi wake, lakini ule ufisadi hasa tumeuona baada ya yeye kuuliwa, basi hapo tena ndo hapo tena tuliuona ule ufisadi sasa, maanake kwa kila kitu kishaanza mpaka chakula kulikuwa kinatoweka tena. Kwa hivyo it's a sad story, it's a sad story baina 60 66 baina 66 na 68, 67, 65 na 67, maanake imeondoka 67, basi ilikuwa very sad story yakuwa inaonekana sasa kwa mambo yanafanyiwa kwa ajili Waarabu wameondoka, sasa sisi ndo tuliona hadhi na sisi ndo tunachukua kila kitu, lakini kwa sufi sasa ulikuwa manake uwivu tu, nitauita wivu au sijui, I don't know how I'm going to term it, lakini mapesa yametumiwa bila ya mpango, no organization, no budget nini, there was nothing about that. Yes, we are going to do this. Yes, okay, tufanye. Yes, we are going, okay, yeah, tufanye. Bas, hayo ndo aliyoyafanya Karume. Asanteni.
Asante Bwana Haidar, nakushukuru sana kabisa. Naam, Ismail, umewasha mic. Ah, imejiondoa tena maskini. Ah, umerudi. Naam, Ismail, uliwasha mic.
Sekunde sorry. Mimi sijajua, labda Mohamed ulirejea ile swala lako kama ulitaka ni comment kuhusu kitu gani.
Naam. Ah, nilikuwa nimesema tu kwa sababu mwanzo alipokuwa anazungumza Bwana Haidar alikuwa ni amekutaja wewe na Alberto na akitaka kujua kwamba nyinyi mna kipi kimefanyika katika kipindi chote hichi kuweza kuzuia hiyo hali ya ufisadi, akisema kwamba ufisadi umekuwepo tangu wakati wa Jumbe na waendelea mpaka sasa, hakuna ambacho kimebadilika. Kwa hivyo nilikuwa nataka kwa sababu tu umetajwa kama una comment ya kusema baada ya yeye kuzungumza.
Ah, Sheikh Ben Haidari ya kawaida yake huyo kutaja, maana yake akishasikia tu fulani shati aseme tu, hata kama pengine hana swala la maalum la kuuliza, lakini mimi nadhani kwanza yeye mwenyewe hatutendei haki, na hili mara nyingi huwa naliona, silisemi, bora leo niliseme. Mara nyingi mzee wetu huwa anapenda kutumia umri wake akatuaminisha mambo ambayo mara nyingine hayana ukweli wala hayajafanyiwa utafiti na akaya present kama facts. Huwezi kusema kwamba wakati wa Mzee Karume kwa mfano kulikuwa hakuna rushwa au ufisadi, kwamba kigezo gani? Kwa sababu katika hali iliyokuwepo wakati ule ilikuwa kwanza hakuna uhuru wa watu kusema. Kwa hivyo hata kama ungelikuwepo hakuna mtu ambaye angeweza kusema. Lakini la pili, inategemea tafsiri hiyo ya rushwa na ufisadi tunaizungumzia vipi. Ni kweli kwa kiasi kikubwa kwamba kile kiwango cha ufisadi na rushwa kinatofautiana, na inawezekana kama alivyosema Ali hapo ni kwa sababu ya mfumo wa utawala uliokuwa upo, lakini haina maana kwamba hakukuwa na rushwa. Na tunaona hata katika hizo nchi ambazo nyinyi mko huko Mohamed, ambapo zina mifumo thabiti, si kama hakuna rushwa na ufisadi. Suala ni kwamba inachukuliwa hatua gani, kwamba kumejengwa mifumo na taasisi za kupambana nayo. Hilo nafikiri ndio ambalo tunapaswa sisi kulizingatia. Na haya uzuri wake mengine yameandikiwa mpaka vitabu. Kuna kitabu alichoandika Esmond Bradley Martin cha Zanzibar Tradition Revolution, kinaelezea kwa mfano na ni tofauti ya mifumo ilivyokuwa katika kuendesha nchi wakati wa Mzee Karume na wakati wa Mzee Jumbe. Mwandishi huyu Esmond Bradley Martin aliandika kitabu chake wakati wa Mzee Jumbe. Kwa hivyo alikuwa yeye wakati ule alimsifu Mzee Jumbe katika miaka ya mwanzo kwamba kwa mfano swala lile la Mzee Karume kudhibiti pesa huku nchi ikiwa ina njaa, kwa kutoa hoja kwamba hawezi kuagizia chakula, kwamba Mzee Jumbe alisaidia kupunguza ukali wa maisha kwa kuagizia. Lakini bila shaka tunajua baadaye kulikuja kukawa na matumizi mabaya sana ya fedha. Lakini vile vile ambalo nataka kuliweka sawa, si ni nje ya mada, lakini ukasema nataka mzee wetu ajitahidi anapozungumza vitu iwe kafanya utafiti, asitusukumie tu maneno humu ndani, kwa sababu sote tunajua kwamba si kweli kwamba hata baada ya mapinduzi kwamba labda serikali ilikuwa imerithi kiasi kikubwa sana cha fedha kama ambavyo tunaaminishwa. Na bahati nzuri hili alilisema aliyokuwa waziri wa fedha hiyo serikali iliyopinduliwa, marehemu Maalim Juma Alei, katika mkutano ambao mimi nilishiriki mwaka 92, mkutano wa kimataifa wa historia na utamaduni wa Zanzibar, International Conference on History and Culture of Zanzibar. Akasema hasa ambacho kipi kilikuja kikaifaidisha serikali ya Mzee Karume ni kwamba ilikuwa ni hazina ya karafuu ambayo zilikuwa zimevunwa na zilikuwa katika maghala, na kipindi kile kulikuwa soko halijawa zuri, lakini bahati nzuri katika Mzee Karume baada ya mapinduzi kukatokezea mitikisiko na crisis duniani, kwa hivyo kukawa kuna uhaba wa bidhaa na vile vile njia za usafirishaji zimekwama, ikapandisha bei ya bidhaa mbalimbali kwa karafuu. Kwa hivyo karafuu zile, na nakumbuka Mwalimu Juma Ali alizitaja kwamba zilikuwa ni 39,000 tons ambazo walizikuta ndio zilizopelekea hatimaye serikali ya Zanzibar ikaziuza na kupata fedha ambazo zingine zilifanyia kazi tunazoziona mpaka leo, majumba haya, viwanja vya michezo, nyumba za wazee na vitu vingine vingi tu, na nyingine ndizo ambazo Mzee Karume alizidhibiti ikawa hazitumiki mpaka zikaja zikatumika wakati wa Mzee Jumbe. Lakini nasema huwezi ukatetea hata kipindi cha Mzee Karume kwa sababu hakukuwa na mifumo ambayo ingeweza kusema kwamba je, ndani kulikuwa kweli kunadhibitiwa matumizi ya serikali, sababu hakukuwa na vyombo vya kuchunga hayo, wala hakukuwa na mtu ambaye alithubutu kusema katika wakati ule, iwe ndani ya serikali au nje ya serikali. Shukran Mohamed.